Matatu au manne. Kwa kunukuu, nikiweza kusoma, alisema kwamba kuleta mwanga peke yake penye giza, kuleta upendo mahali palipokuwa nini na chuki. Pakiwa na upendo, tunamaanisha mahali hapo palikuwa pana nuru, chuki yake ilikuwa ndio giza. Kwa mwanga maana yake ni maarifa, haki na uwajibikaji. Kwa nini Mwenge wa Uhuru unakimbizwa kila mwaka? Utakutana na maneno mengi mtaani, huyu atakwambia ni mambo ya kifrimasoni, huyu atakwambia ni mambo ya kishirikina, vitu ambavyo si kweli. Ni watu ambao wanajaribu kutengeneza hofu kwa watu na kukosa kujiamini katika jamii. Ukifuatilia mwenye vizuri, okay, sawa, hata kama ushirikina washirikina wamefanya wao, lakini halisia maana yake ni nini? Mwenge wa Uhuru unakuja unatembelea miradi, maana yake unakuja kutazama hakuna rushwa, hakuna ufisadi, kuna matumizi sahihi mali ya umma. Hizo ndio giza. Mwenge wa Uhuru kazi yake nini? Kumulika. Sasa kumulika haimaanishi kwamba ile ripoti ndio inawaka kumulika, hapana. Kuna wataalamu wanakuja kuchunguza hivyo vitu, lakini tumejiwekea alama sisi, misingi yetu itakuwa ni hii, kila mwaka tutakuwa tunafanya hivi. Maana yake kwenda kuhakikisha mali ya umma inatumika ipasavyo, tofauti na kitu kingine. Ndiyo maana ya Mwenge wa Uhuru. Mtu asije akakwambia chochote, si kilifanyika nini, si kinafanyika nini. Haya yote ni ya hofu, kutia hofu kwa watu, na ili ukose kujiamini. Kitu kama ukijui utakosa kujiamini. Nadhani tumeelewana. Sasa kwa nini jamii inahamasishwa kujitolea? Kujitolea ambako tumesema ni kufanya jambo kwa manufaa ya mtu mwingine kunaleta mashirikiano katika jamii. Kujitolea maana yake unaweza kuwa unafanya jambo ukapata stahiki ambayo hailingani na jambo unalolifanya. Kujitolea maana yake haina maana kwamba wewe unaenda kufanya kitu kwa kukosa haki yako. Hapana, haina maana hiyo. Haki zako za msingi zipatikane. Ukienda kufanya kazi ya kujitolea ya kwenda kufundisha sehemu, haimaanishi kwamba wewe sasa usile. Ndivyo, lazima uweke mazingira kwamba hakikisha unakula, lakini kile unachokitoa hakina thamani na kile unachokipata. Ndio maana ya kujitolea. Kujitolea haina maana kufanya kazi bure, hapana. Na ndio maana mpaka leo kwa nini tunaita walimu ni kazi ya unasema kazi ya wito, eh? Ni kwa nini? Kwa sababu hakuna mtu anaweza kumlipa mwalimu akatosheka. Udaktari nasema ni kazi ya wito. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna mtu anaweza kumlipa daktari akatosheka. Kile anachokizalisha ni bora zaidi na kina thamani zaidi kuliko kile anachokipata yeye. Ndio maana ya kujitolea. Mpaka hapo tunaelewana? Kama kuna mtu ana swali mpaka hapo nilipoishia. Kama kuna yote ana swali, hoja yote, sio lazima swali. Haya, basi mimi naanza kuuliza. Nani anaweza kunitajia matendo walau matatu ya mfano wa kujitolea? Matendo matatu ya kujitolea, mfano wake ni upi? Matendo matatu tunaweza kusema umefanya, tukasema hapa ni la kujitolea kulingana na maelekezo niliyoyatoa hapa. Kwamba huyu bwana amefanya jambo la kujitolea. Yes. Kutoa damu. Kutoa damu kumaanisha nini? Kujikwaa. Ukatoa damu. Au sijakuelewa, kufafanua kidogo, yani kutoa damu kumaanisha ajili ya kuchangia wagonjwa walioko hospitalini, si ndio? Tendo lingine? Naweza nikiongeza mimi nikisema kufanya kazi kwa bidii ni kujitolea, nitakuwa nimekosea? Kufanya kazi kwa bidii ni kujitolea, nitakuwa nimekosea? Nikisema kulinda mali za umma, barabara, lami, si mali ya umma hiyo?
Shule si mali ya umma, hospitali pale si mali ya umma, kuhakikisha vitu majengo hayaharibiki, barabara haiharibiki, sipangui na pikipiki. Tunafanya kazi ya kuilinda ile kitu, tunalinda pasipo malipo, si unalinda pasipo, yaani unalinda kwa sababu ni kitu cha nini? Ni cha jamii kubwa. Kupinga rushwa ni jambo pia la kujitolea, la kizalendo na la kujitolea pia. Kupinga nini? Rushwa. Kwa hiyo yote ni kazi ya Mwenge inayofanya kukimbizwa kila mwaka, kila kijiji. Kazi ya Mwenge kuhakikisha inamulika vitu hivi, hakuna rushwa, hakuna uzembe au ubadhirifu wa mali ya umma. Kuheshimu sheria, kuheshimu sheria za nchi, hiyo pia ni matendo ya kizalendo na ya kujitolea pia katika jamii. Watu wengi hasa wanasiasa utakuta wanakimbilia kutengeneza nguo yenye bendera ya taifa, anaweka nembo hapa, bendera ya taifa, bibi na bwana, kwamba yeye aonekane ni mzalendo. Ni waongo, sawa eh? Hizo sio matendo ya kizalendo. Uzalendo ni matendo ya mtu. Unapofanya kazi ukatimiza wajibu wako kwa wakati pasipo kudhulumu haki ya mtu, ni matendo ya kizalendo katika taifa. Pasipo ubinafsi, kufanya kazi bila kuomba rushwa au kutoa rushwa. Usipoweka, yaani unatakiwa mhudumie mtu saa 3 ukaja kumhudumia saa 8, wewe ni mhujumu. Yaani wewe uko kinyume na uzalendo. Utakiwa uingie kazini saa 5, unaingia saa 9. Matendo yako sio ya kizalendo, wala hauko kwa ajili ya manufaa ya nchi. Sasa kuna changamoto mbalimbali ambazo zinadhoofisha matendo ya kizalendo. Kwa ufupi kama nimeshayataja, kama vile ubinafsi, rushwa, kupuuza historia ya taifa. Mwenge wa Uhuru kusudi lake pia la kwanza ni kuhakikisha jamii inaamka kujua taifa lake, kujua historia, mwanzo wako ni wapi. Kama vile wewe unavyojua mwanzo wa familia yako, mwanzo wa ukoo wako, inakupasa pia ujue mwanzo wa taifa lako ni wapi. Kama unafuatilia chimbuko la ukoo wako, yakupasa pia ufuatilie chimbuko la taifa lako. Ukifuatilia chimbuko la taifa lako, ni rahisi kulipenda taifa lako. Hizi Watanzania wengi tumekuwa kama vile tunasahau taifa letu. Mtu yuko lazi hapa akakolaidi na watu wa Msumbiji, akakolaidi na watu wa Kenya, akafanya mambo, yani kabisa matendo ambayo yeye mwenyewe akijipa nafasi akifikiri ni usaliti mkubwa kwa taifa lake, ni usaliti mkubwa kwa kizazi chake na watoto wake. Taifa hili la Tanzania sio la watumishi. Taifa hili la Tanzania sio la wanajeshi, sio la walimu, ni la Watanzania. Roho njema ni kukipenda kwanza, ni kukipenda kile kilicho cha kwako. Roho njema ni kwanza kukipenda kile kilicho nini cha kwako. Huwezi ukasema unampenda jirani zaidi afu wewe hujipendi. Una mapenzi na watoto wa jirani kuliko watoto wako kwanza, yani itakuwa ni muongo, unafiki. Unaanza ndani, unatoka nje. Ukishalipenda taifa lako, ukalilinda, ukalitetea, unaweza sasa kuangalia na nje, baadhi ya wenzetu wana shida gani, tuwasaidie. Huyu ni jirani mwema, tumsaidie. Sio unakurupuka kwenda kwa jirani kwako unaacha kunaungua. Nadhani tunaelewana hapo. Sasa jinsi gani tunaweza tukafufua mioyo ya kujitolea na mioyo ya kizalendo katika jamii?